Ukiendelea kupata taarifa mbalimbali ni kwamba Hamas wanasema hatujadiliani kuhusu mateka hadi mapigano yatakapomalizika. Tunafahamu kwamba kundi la Hamas tayari limewateka Waisraeli wengi, lakini pia Israel imewateka mateka kutoka Gaza. Sasa kundi hili ambalo limeanzisha mapigano linasema halitaki kujadiliana kuhusu mateka wowote mpaka mapigano yatakapomalizika. Ismail Haniyeh, mkuu wa ofisa wa kisiasa wa Hamas, anasema kundi hilo halijajadiliana na Israeli kuhusu mateka ambao wanashikiliwa hadi mapigano yatakapomalizika. Tumeziarifu pande zote zilizowasiliana nasi kuhusu wafungwa wa adui wanaoshikiliwa na upinzani kwamba faili hili halitafunguliwa kabla ya kumalizika kwa vita, anasema, na itakuwa tu kwa masharti ambayo upinzani utakubali. Kama tulivyo ripoti awali, Israeli inakadiriwa na Hamas inawashikilia kati ya watu 100 hadi 150 ambao walitekwa nyara kutoka kusini mwa Israel siku ya Jumamosi. Mwana wa mfalme Mohammed bin Salman akariri uungaji mkono wa Saudia kwa Wapalestina. Mtawala mkuu wa Saudi Arabia mwana wa mfalme Mohammed bin Salman amezungumza na rais wa Palestina pale Mahmoud Abbas kwa simu. Bin Salman alisema kuwa nchi yake itaendelea kusimama pamoja na watu wa Palestina ili kufikia haki zao halali za maisha bora, kufikia matumaini na matarajio yao na kufikia amani ya haki ya kudumu, shirika rasmi la habari la Saudia liliripoti. Pia alimwambia Abbas kuwa anafanya kazi na pande zote za kimataifa na kikanda kuzuia kuendelea kwa mzozo huo. Inafaa kukumbukwa kuwa Abbas na Hamas ambayo inadhibiti ukanda wa Gaza ni wapinzani wa kisiasa. Abbas anaongoza vuguvugu la Fatah linalodhibiti ukingo wa Magharibi. Pia ni mkuu wa chama cha ukombozi wa Palestina PLO. Lakini uungaji mkono wa Saudi Arabia kwa Palestina ni muhimu, kwani inakuja kinyume na misingi ya mazungumzo ya pande tatu iliyokuwa ikiendelea kati ya Israel, Saudi Arabia na Marekani ili kurejesha uhusiano kati ya Riyadh na Tel Aviv. Wachambuzi wanasema kuwa mzozo huo unaongezeka umetoa pigo kubwa kwa mazungumzo ya kuhalalisha. Katika taarifa iliyotolewa Jumamosi baada ya shambulio la Hamas, Saudi Arabia iliishikilia Israeli kuhusika na ongezeko hilo. Ilisema kuwa inatoa tahadhari za mara kwa mara za hatari ya milipuko wa hali kutokana na kuendelea kukabiliana kwa mabavu na kuwanyima watu wa Palestina haki zao halali na kurudiwa kwa uchochezi wa kimfumo dhidi ya matakatifu yake, alisema kiongozi wa Saudi Arabia. Idadi ya waliouawa huko Gaza sasa ni 770. Wizara ya Afya Palestina inasema watu 770 sasa wameuawa katika ukanda wa Gaza tangu Israeli ilipoanzisha mashambulizi yake ya kulipiza kisasi siku ya Jumamosi. Takriban watu 4,000 wamejeruhiwa. Kufuatia hatua ya Israeli kukata huduma ya usambazaji mafuta, umeme na maji katika ukanda wa Gaza, shirika la afya ulimwenguni limeungana na UNICEF kutoa wito kwa kufunguliwa kwa ukanda wa kibinadamu katika eneo hilo. Naye mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk, huku akilaani mashambulizi ya Hamas, alisema hatua ya Israeli kuingiza Gaza katika giza inakiuka sheria za kimataifa. Endelea kupata taarifa mbalimbali. Jina langu naitwa Elmando kutoka Bongo5.